Mheshimiwa Seth Ambusini Panyako. Swali ya mwisho, na hii mkipata nitawapangako. Mkipata mutapigia nani kura? Swali ya pili
Kama kweli we ni Mluya na umesikia yale Ruto amesema jana, na anasema eti hawa watu hawana akili, hawana ajenda. Alisema hakusema? Alisema hakusema? Ninyi mkiangalia hawa vijana wenu, sisi tunakaa kama hatuna akili. Ukiona huyu Senator Boni Khalwale, he's a doctor of medicine. Amesoma kuliko hata hiyo vitu ya Ruto. Sijui huyu jamaa alisomea nini? Ati masafu, mambo ya masafu. Ukiona huyu Edgar Busiega, huyu ni wakili. WAMALWA wakili. Huyu Cleo amesoma. Huyu, na mbona anasema ati sisi hatuna akili? Sio ni madharau jamani? Tuko tunasema hivi, tarehe 27 Novemba, haki ya Mungu hii madharau itakwisha. Kupitia kura yenu, haki ya Mungu hii madharau itakwisha. Tumekubali Waluya tudharauliwe. Watu wanatubebea akili. Mtu amekuja hapa kulaunch hii barabara. Hii barabara kutoka Malava kwenda Ikoli. Amekuja kulaunch hii barabara kwenda Summit. Wakati Malulu alikuwa hajakufa. Sasa jana, sababu ya kura, baada ya miaka 3 anarudi kulaunch barabara ile ile alilaunch. Na anafikiria ile mara ya kwanza nyinyi mmesahau alikuwa amelaunch hiyo barabara. Mara ya pili mmesahau. Ambayo tunaenda kuamsha Mluya na tunaenda kurudisha hiyo heshima. Na huyu mjinga anaitwa mjinga, anaitwa Mluya. Nataka niambie Bwana Faruk na Ruto, wanasema mjinga akierevuka mwerevu ako mashakani. Haki ya Mungu, huyu Mluya unaita mjinga, tarehe 27 anaenda kuerevuka na wewe utakuwa mashakani. Mlita DAP, hapana. Hii kampeni sio chama kimoja. Hii kampeni ni ya Waluya wote. Na kila Mluya popote ulipo, ujue ya kwamba siku ya ukombozi ya Mluya imefika. Na wewe ukitoa kura yako kwa Seth Panyako, umetupa mkombozi wa jamii ya Mulembe. Seth, this is a mission. It's a sacred mission that we are putting upon your shoulders today. And the hand of history will be laid on your shoulders beginning today.
la mwisho, huyu jamaa amekuja hapa, William Ruto amekaa hapa State House, ati anaita Western Region Development Tour. Anakuja hapa ana launch barabara. Hii barabara inatoka hapa ikienda Samiti, inafaa iende mpaka kule Bokoli, Ibokolo. Anakuja analaunchia hapa Malava. Alafu anaenda anapotea baada ya miezi 3, anaenda analaunchia tena na Waholo. Na ni barabara tu hiyo hiyo. Alafu tena anapotea na miezi 4, anaenda analaunchia kule Mumias East. Hiyo. Mimi nataka huyu William Ruto aende wapi? Aende wapi? William Ruto alituambia kwa siku 100 akiingia atanunua mashine mpya ya kusiaga sukari hapa Nzoia. Huyu jamaa badala ya kununua mashine moja ya Nzoia akasema ati ananunua mashine ya kuunda chapati. Yeye ni bure, sio bure? William Ruto ile mambo ambayo amefanyia Nzoia, na nataka Waluya msikie. Ameenda Nzoia Sugar Factory, ameuza factory yetu ya Nzoia, lakini target yake hata sio hiyo machine. Target yake ni the 42,000 acres of Nzoia. Amechukua yote, sasa iko chini ya Muhindi na kampuni yake. Ameenda hapa Mumias Sugar factory yetu, ameuza factory yetu na ameuza na ekari 30, 30,000 acres. Ati hapa kwa Waluya, ati William Ruto ako na 72,000 acres of land Alafu sisi viongozi wenyu tukae hapo tukichekacheka na yeye. Inawezekana kweli? Musalia Mudavadi, Wetangula, wakati mnakaa kwa hiyo meza, I was in a meeting with Musalia, Wetangula and Ruto. I raised this issue. Musalia akaniambia, wewe wacha, unakasirisha mkubwa. Kwani kazi yangu ni kufurahisha William Ruto mimi?
Mheshimiwa Ruto, I respect you and you know kwamba mimi ninakuheshimu fully. Lakini mheshimiwa, kupata siku ya kura ndio unakuja kuambia watu wetu kwamba unatupatia barabara, ukasimama hapa. Ruto, you are not reminding these people ile yenye mimi na wewe na Malala tulikubaliana. Tulikubaliana kwamba utatengeneza 1000 kilometers of road. Sasa kufikia sasa hata kilomita moja hapa Luhyaland bado hujafanya. Toto.
Nimeona rais amekuja hapa akiongea mambo ya watu wa nyinyi mregister katika SHA. Mimi juzi nimeangalia mambo ya SHA nikasema ilikuwa the biggest scam in this country. Kwa sababu hii wakati wa NHIF ilikuwanga 300,000 for every person in that particular family ambaye ameregister. Lakini saa hii waliturudisha hiyo pesa yote, at one family inatumia only 300,000. For the last 2 weeks, 4 weeks, hakuna SHA, system yote imekuwa paralyzed. For the first time since independence, hospitals ambazo zimekuwa in operation for the last 137 years, they have collapsed under the management ya SHA. Kwa hii pesa ambayo tunasema leo because of the SHA management, kwa hiyo miaka since 19 tangu NHIF ianze like around 60 years ago, tumekuwa na pesa ambayo imekuwa accumulated ilikuwa only 30 billion, lakini SHA hospitali ambazo zinadai ni billions of billions of money, na imekuwa into management for only few months ama one year peke yake. Ukiangalia saa hizi wagonjwa wetu wa cancer, they are suffering, they are dying because of the SHA. Wameweka kama ile Uhuru, SHA ilikuwa inalipia 900 because dose ya mtu ambaye ako na cancer inaenda 40,000 per month, lakini wametoa from 900 wameleta to 300,000. Na hata kupata hiyo daktari wameleta ati ya kwamba ulete uweke kidole hapa. Umeona wametoa huko mtu mgonjwa wa kansa na hata diaper waende weke kidole badala hata ile ilikuwa OTP ya kumpro. So these people, they don't have a plan. Na mimi ndio nataka kuambia badala ya kuaddress mambo ya SHA, aambie watu ile problem ambazo ziko katika SHA. Na hiyo ndio tumwambia mambo yake Mheshimiwa Seth ambaye is a professional katika mambo ya medical, akuje pia tu raise hizo maneno katika kule bunge.
Mkienda hapa kwa polling station, swali ya kwanza, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya huyu Eugene Wamalwa na mupate sura. Mimi nawashukuru.
Tupeleke jamaa nyumbani. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, mko tayari? Ama kuna mtu wa 2032 hapa? Mli tayari? Ama mnaogopa Ruto? Sisi tumesema 2027 ama 2032. Bwana Weta na Musalia, kama nyinyi mmepangwa hadi 2032, haki ya Mungu sisi hatupangwingwi. So next week tunarudi. Leo nataka niwashukuru. Mungu awabariki na wewe Weta na Musalia. Mumekuwa hapa. Wa DCP Riggy G akuja hapa. Munakubali nialike Kalonzo Musyoka, kinara mwenzangu wa Wiper, akuje hapa? Martha Karua akuje? Hata Matiang'i akuje? Seth Panyako aingie asiingie? Hiyo ndio next week tunakuja hapa. Na nataka niwaombe sasa kusema one term.
Tupwa bado niko na azma ya kuhakikisha Umsonje mbona alikuja kunyanyasa mtoto wa marehemu ambaye pia babake alikuwa amekufa. Alikuwa Mudavadi. Na mimi nilikasirika na hiyo tendo. Kijana ambaye ako na mawazo mazuri, lakini imefika hapa mbele tukasema kwamba kwa sababu ya heshima ya Mluya, ila alifika kule Yule mtu ambaye alimdhulumu, yule mtu ambaye alimnyang'anya Ryan alienda kwa chama cha UDA.
Mbele nende miaka 38. Wande wanje Seth.
Muyanzile neshili khulakayakho tawe nabalina banjano balenya khumusheshekho ita yani haya haya bandu banje beichina mulembe
Na kondoo. Mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo. Sasa tataka kwa shangwe na
kachile nerushile bukhotsa nasuchile mufyala emufyala shakhatinya elwanyi ambo emiaka chali che inyuma ilya khasema niwo khotsa omwana nikakhatinya iwa. Okay. Alright. Bandu banje mulembe mulembe.